Uhali gani mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tupitie vichwa vya habari ya magazeti yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Agasti 22, 2017, na utakuwa nami Levina Ruta. Magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu siku hii ya leo nina Mwanaspoti, Tanzania Daima pamoja na Bingwa. Nikianza na gazeti la Bingwa, kichwa cha habari kikubwa kinasema kama una pressure usije, lakini kuna formation ya Simba na Yanga ambapo Simba watatumia 4-2-3-1 wakati Yanga wakitumia mfumo wa 4-3-3. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Simba yakwepa mtego hatari. Pia kuna habari inayosema Kessy ajuta kuifahamu Yanga. Habari hiyo unaweza ukaisoma ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Bingwa. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Ninja apewa kazi maalum. Habari pia inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema kipigo cha mchanganya Arsene Wenger. Unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari kubwa inasema kavurugwa, kipigo cha mchanganya Wenger. Habari nikisoma kwa kifupi ikiandikwa kutoka London, England, inasema unaweza kusema ni kama kavurugwa baada ya kocha Arsene Wenger kukiri kwamba hakutakiwa kufanya makosa kama waliyofanya juzi dhidi ya Stoke City na wala hakutarajia kama wangeambulia kichapo hicho katika mchezo huo wa ligi kuu England. Habari hii pia unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Aubameyang aviweka roho juu vigogo EPL. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Rashford hata wakikuzomea poa tu. Habari pia inaendelea ukurasa wa 23. Habari nyingine inasema Barcelona kubomolewa tena. Habari pia unaweza ukasoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kiwango Chelsea cha mkuna Conte. Habari nitaisoma kwa kifupi ikiandikwa kutoka England, inasema kocha wa Chelsea Antonio Conte anaonekana kukunwa na kiwango cha timu yake baada ya kusema kuwa ameridhishwa katika mchezo huo ambao waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tottenham. Habari pia unaweza ukasoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inayosema Leicester City wamsubiri winga wa Paris. Habari pia unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti hili la Bingwa. Tuangalie gazeti lingine ambao ni Mwanaspoti. Katika gazeti hili la Mwanaspoti Jumanne ya leo, habari kubwa inasema hapo kati mbona mtakoma. Lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha Shishimbi yajibu Okwi pamoja na Niyonzima. Vile vile kuna formation ya Simba na Yanga. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema tunaliamsha dude upya, kila kitu kuhusu msimu mpya, ukurasa wa 13 na hadi wa 20. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema wamekaza, Coutinho bado mguu ndani mguu nje. Nikisoma kwa kifupi habari hii ikiandikwa kutoka Liverpool, England, inasema mpaka wakati Mwanaspoti jipya linakwenda mitamboni, Liverpool wameendeleza kiwango cha jeuri cha juu kwa Barcelona baada ya kugomea muda wao wa mwisho uliowekwa na wababe wao wa Katalunya kumchukua Philippe Coutinho. Lakini kuna habari picha hapo inayomuonyesha Philippe Coutinho. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuangalie gazeti lingine ambalo ni Tanzania Daima. Katika gazeti ya Tanzania Daima leo habari kubwa inasema wataukosa kesho. Habari nikisoma kwa kifupi inasema wakati mchezo wa ngao ya jamii ukitarajiwa kupigwa kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam kesho, kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga na mabingwa wa kombe la shirikisho Simba, timu zote hizo zitapata pigo kwa kuwakosa nyota wao kadhaa kutokana na sababu mbalimbali. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji ambao watakosa mchezo wa kesho. Kwa upande wa Yanga kuna Chirwa pamoja na Kakolanya, lakini kwa upande wa Simba kuna Kapombe pamoja na Shabalala. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Azam FC yarejesha cheo cha ofisa mtendaji mkuu. Habari hii nitaisoma kwa kifupi, inasema siku chache baada ya uongozi wa Azam FC kufuta cheo cha ofisa mtendaji mkuu CEO, hatimaye imekirejesha. Azam ilifuta cheo cha CEO kilichokuwa kikishikiliwa na Saad Kawemba na kubaki na meneja mkuu Abdul Mohamed kabla ya jana kutangaza kukifuta, na Mohamed sasa atakuwa ndiye ofisa mtendaji mkuu. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Kilomoni akomaa Simba Sports Club. Habari hiyo pia unaweza ukaisoma kwa kurasa ya 23 ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na hapa ndo tumefikia mwisho kwa usomaji wa habari za michezo ya magazeti kwa siku hii ya leo. Asante kwa muda wako, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_tz. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.